Mwana anyoa kwa. Usota chini ni wameolewa, kwa nini wao hujaolewa? Kwa nini utanioa?
Alright, vipi ni aje? Natumai kwamba uko bomba. Ni siku nyingine nzuri sana, niko na DADAKE Follow. Leo nimeona sio mbaya tumtembelee. Lakini pia kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, nikaona sio mbaya tukuletee hizi information ambazo zinaendelea kuenea chini chini kumhusu yeye. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa kama kawaida?
Niko poa. Kama kawa kabisa.
DADAKE Follow mwenyewe. Sawa, kabla tujaendelea, waambie neno lolote watazamaji wetu wanaokutazama.
Wazidi kunitazama tu.
Okay. Kuna neno lingine unawaambia?
Si mpaka uniulize ndio nitawaambia nini?
Madada wa Marekani unawaambia nini?
Nawaambia ni wazidi kuniangalia.
Sawa, jina lako unakujua kama nani?
Wananijua kama nani?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ongwa.
Ongwa.
Kwa majina kabisa jina langu maarufu naitwa Mama Follow.
Mama Follow mwenyewe.
Kabisa.
Ako wewe ndio mtoto wako ulivyomzaa ukasema unamuita Follow. Kwa nini uliamua tuanzie hapo. Kwa nini mtoto wako uliamua aitwe Follow Bugatti? Huoni kama kuna atakuja kuwa muhuni?
Hata kuja muuni.
Okay. Hawezi kuwa muhuni.
Hawezi.
Kwa nini? Kwa sababu Follow ni msanii na wasanii mara nyingi wanasema kwamba msanii bwana ni hivi na hivi na hivi. Huoni kama mtoto wako ataelekea kuwa msanii na yeye?
Hata kuwa msanii, hata kuwa muuni.
Okay.
Kabisa.
Kwa hiyo naamini kabisa hilo swala.
Naamini.
Sawa, tuanzie kwenye kitu ambacho mimi kimenifanya nije hapa. Sisi tumesikia kwamba kuna nani haya mambo ya kufumaniana, ya kwamba wewe umefumaniwa. Ilikuwa vipi hilo swala ukafumaniwa?
Ulisikia kwa nani?
Sasa stories zinaenea, tumeshaona hadi YouTube watu wanakupost na unaongelea hilo swala.
Ulisikia kwa nani?
Kwako mwenyewe ukiongea,
Kwangu mwenyewe.
wewe mwenyewe ukiongea, ilikuwa vipi na hilo swala ni lina ukweli ndani yake au ni uongo?
Ni uongo.
Ni uongo. Sasa zimesambaa vipi na kutufikia sisi?
Sikufa kwa najua mnakuwa na posti.
Okay. Yaani ilikuwa vipi yani mpaka zikasambaa hizi taarifa?
Sio kweli? Si maelewano mimi na mume wangu.
Kwa mume wako alikuja ndo akaja hapo nyumbani. Sasa ilikuwa vipi zile taarifa zikasambaa kwamba sasa umefumaniwa?
Hamna, sikufahamu kama ndio kufahamu. Mabari ni ya uongo, mabari ni ya uongo.
Kwa hiyo ndo Follow. Follow mwenyewe.
Kabisa.
Follow mambo.
Bado mdogo sana.
Uko poa Follow? Guys, huyo ndo Follow huyo.
Ndo follow.
Abuja Follow. Okay. Hizi
Aiwa follow.
taarifa zina ukweli vipi?
Hazina ukweli.
Hazina ukweli. Sasa kwa nini unajua kitu ambacho mimi naendelea kukazia ni kwa nini zinaenea kwa kasi sana hizi taarifa kwamba wewe ulikutwa. Sawa, umesema kwamba ilikuwa ni makubaliano ya wewe na mtu wako, si ndio? Huyo mtu wako nilikuwa vipi ukamleta nyumbani?
Ilikuwa vipi? Si maelewano.
Ina maana okay. Kwamba uliamua kumleta hapo kwenu.
Niliamua kumleta kwetu. Tukatoka starehe zetu, mimi naye tukaelewana, tukafanya mambo yetu, nikapata mimba.
Okay. Well, kwa tunaongelea habari za nyuma sana huko. Anasema juzi juzi hapa wewe ulifumaniwa juzi hapa.
Na nani sasa?
Yaani hatuongelei Follow, huyo tayari ni mtu wako za nyuma nyuma hapo. Anasema kwamba wewe ulikuja na watu hapo ndo ukafumaniwa.
Huo ni uongo.
Ni uongo. Mbona wewe mwenyewe umethibitisha kwamba sasa alikuwa ni mtu wako na uliamua wewe kwamba umlete hapo?
Ni maelewano mimi na mtu wangu mwenyewe.
Okay. Sawa, bwana, unajua sisi mpaka hapo tunahitaji utuambie ukweli. Maelewano yalikuwa vipi? Kumleta mtu nyumbani ni sahihi?
Ni sahihi.
Kwenu yani, kwenu unapoishi na mama yako.
Ni sahihi.
Wewe usahihi wake uko vipi?
Mimi siwezi,
Yaani usahihi wake unauona uko vipi?
ni usahihi maana mimi mwenyewe ndo nimeamua mwenyewe kumleta hapo nyumbani.
Okay. Wewe mwenyewe ndio umeamua. Vipi wanakuruhusu wazazi kwamba wewe unafanya kitu kama hicho?
Wananiruhusu sababu hawapendi mimi nitongozee kwenye miti.
Okay. Sawa, kwa ulivyomleta ndo ikatokea namna gani vipi hiyo?
Ikatokea
Mkafanya mambo mengine.
sio hapo nyumbani.
Wewe ambapo ulifumaniwa ilikuwa ni wapi?
Huo ni uongo.
Ni uongo kabisa. Yaani ndani ya siku hizi mbili tatu wewe hujafumaniwa.
Mimi huyu wapi sasa?
Dada yake Follow wewe hujafumaniwa.
Wapi?
Ukaona unatupotezea sisi, yani kwamba hatujui yani.
Wapi sasa?
Wewe ndio unatakiwa tuambie ilikuwa vipi.
Huo ni uongo.
Really? Sawa, tuachane na uko, kama unatukwepa kwepa sana, yani hatuelewi. Follow na najua utampendelea kakako, lakini kwenye hapa tuongee haki. Follow na Nyagomani unampenda nani?
Nampenda na napenda wote.
Ambaye unamkubaliki sana kwenye muziki, tunaongelea muziki.
Wote na wakubali.
Unakubali wote. Wewe ndo dada wa kwanza wa msanii kuona unampenda hadi mtani wa kaka yako. Okay, tunataka tujue. Tunahitaji tumchague mtu mmoja. Sawa? Umtoe mtu mmoja. Follow au Nyagomani. Unaondoka na nani kati ya wawili hao?
Naondoka na nani? Si mwanangu.
Achana na huyu mwanao. Kaka yako tunamwongelea kaka.
Naondoka na huyo huyo kakaangu.
Kwa nini usiondoke na Nyagomani?
Asa nibague kakaangu. Amna.
Sawa, lakini kati ya wawili nani anaweza kuimba sana?
Anaweza.
Anayejua kuimba sana nani kati ya wawili?
Si Follow.
Wewe kwa sababu ni kaka yako unampendelea.
Ni Follow.
Kwa lipi yani?
Kwa lipi? Si kwenye mziki. Ni Follow anajua kuimba.
Sawa, na sasa hivi kuna swala la tuzo liko mezani kwamba wanawania tuzo msanii bora wa mwaka hapa kwetu Nyarugusu, ambaye atakuwa ni msanii bora wa mwaka kati ya Follow na Nyagomani na wasanii wengine. Wewe una uhakika kaka yako atachukua hilo, ataweza kuchukua tuzo ya msanii bora?
Nina uhakika.
Yaani unamwamini kaka yako asilimia ngapi?
Nawaamini.
Asilimia ngapi?
100 kwa 100.
100 kwa 100. Ndio unamwamini kaka yako.
Kabisa.
Okay, sawa, turudi kwenye maisha ya kawaida. Nini ambacho hukipendi kutoka kwa wasichana, mabinti wa rika lako? Nini ambacho hupendi, yani unaona wanafanya na unasema madada wanafanya fanya mambo ya kipuuzi hawa, yani sitaki, yani nini ambacho hupendi?
Mimi nikikuwa eti mimi sipendi.
Yaani upendezwi na kitu gani? Follow anatuvuruga sana jamani, Follow. Follow ele uko bien? So guse mic hapa. Hem, tuendelee. Nini ambacho upendezwi nacho?
Sipendi chinacho.
Tabia yani tabia za mabinti hawa, zile ambazo wanafanya unaona kabisa hizi hapa inakuwa vipi?
Kutongozewa sana.
Wewe utongozwi sana. Serious.
Serious.
Wewe unatudanganya. Yaani kweli wewe utongozwi sana.
Wewe mshanitongoza na kukubali.
Wewe nikikutongoza uchomoi. Serious.
Serious.
Unaweza utachomoa au uwezi?
Siwezi.
Sawa, lakini sawa, tukiachana na hayo mambo tuje kwenye nahitaji utoe ushauri kwa wasichana wenzako. Waambie neno lolote kupitia kamera zetu.
Wache tu kutongozewa sana.
Okay. Waache kutongozwa sana.
Sana.
Sawa, tukija kwa kaka yako, alikuwa na mke. Kaka yako ana mke wake ambaye anaitwa Ami Queen, si ndio? Wanaishi wote au wametengana sasa hivi?
Wanaishi wote.
Hawajatengana kabisa.
Amna.
Serious.
Serious.
Sawa, lakini kwa nini kaka yako anakuwa anaondoka anaenda na wanawake wengine Burundi, wa Dar es Salaam, eh?
Kibiria.
Anamwacha Ami Queen, ile inakuwa vipi?
Anamwacha.
Anamwacha anaondoka huko kwenye makazi mengine na wanawake wengine wanaenda huko, afu taarifa zinazoendelea kutambaa kuenea kwa watu wanasema kwamba yeye wale anaondoka nao ni watu wake.
Weje. Ndio wewe mtoto.
Leo kivumbi leo. Follow toka.
Subiri kwa kimbeba ndio nikushushie. Ndio mbebe huyu.
Unataka kunishushia. Sasa mimi naongea vibaya. Unawaambia watu. Okay, nishushie sasa, niko tayari kushushia.
Ni uongo. Anaenda tu Burundi kutembea.
Lakini anaenda na wanawake.
Amna. Haendi na wanawake.
Wewe utakuwa hujui safari za kaka yako.
Sijui kiaje.
Kwa sababu yeye anaondoka na wasanii wa kike wale wengine.
Wakike wangapi? Si umoja tu.
Ndio mtu wake yule.
Amna, sio mtu wake.
Wewe unaaminije?
Naamini sababu ameacha mke huku, ule sio mtu wake, ni msanii wake tu.
Ila kule wanakuwa wanapiga piga mapicha, wanaposti mara wamefanya hivi mara.
Si picha kawaida hiyo.
Wewe unaweza ukapiga picha ya kukumbatiana hivi vizuri vizuri.
Picha ni kawaida. Hata wewe hivyo nashika na wewe picha tunakumbatiana.
Kweli?
Kweli?
Mungu wangu. Kwa hiyo wewe uamini kama wale anaokuwa anaondoka nao ni watu wake wa karibu, ni wapenzi.
Sio wapenzi.
Wewe unampenda wifi yako sana, si ndio?
Nampenda sana.
Unamtetea tu kaka yako hapo.
Nampenda wifi yangu, namtetea kakangu sana.
Na wifi yako anasema kwamba nyie mnakuwa mnamtetea kaka yenu sana. Kaka yenu anakuwa anafanya mambo ya ajabu mpaka saa hizi. Kwanza wewe umenidanganya hapa, nimekuuliza swali kaka yako yupo pamoja na wifi yako, ukaitika ndio, ayupo, wifi yako ni hayupo.
Hayupo kiaje?
Ni yupo kwao.
Uongo huo.
Uongo wa.
Uongo.
Yupo kwao.
Tunaishi naye hapa hapa nyumbani.
Mnaishi naye hapa kwenu? Serious?
Serious.
Yuko wapi?
Yuko wapi?
Mumuite sasa hivi hapa ili.
Hamna, alienda kufua. Alienda kufua.
Unatudanganya.
Na kudanganya kiaje?
Anakuwa anasema nyie mnakuwa mnamtetea kaka yenu, kaka yenu anafanya wehu, wifi yenu anawaambia, lakini nyie akija akawaambia mnasema wewe vipi, kama unaenda kwenu nenda, hatukutaki.
Huo ni uongo.
Ni uongo. Serious.
Serious.
Sawa, msanii gani wa kike ambaye unamkubali kutokea hapa kwetu Cape?
Kutokea hapa.
Wa hapa hapa, yani ambaye unamkubali sana, unapenda anavyoimba.
Hakuna hata mmoja.
Kuna hata mmoja. Mapacha unakosea wewe.
Hakuna hata mmoja.
Pacha mwingine yuko hapa.
Ameshaolewa.
Ameolewa. Du, hatari sana.